Wenyewe. Ndio maana nilisema kwamba ile ibara ya 5 ya mapatano ya muungano, ndio maana wanasema ile ilikuwa haipaswi kuchezewa, kwa sababu ndio muungano, ndio roho ya muungano. Maana mtu unaweza ukamkata mguu akatembea, ukamkata mkono, lakini sidhani kama kuna mtu umewahi kumuona hana kichwa na anatembea. Nakusudia sasa kana mkwe wangu. Sasa hilo ndio jambo la msingi kwamba kuna mambo, ndio maana nikatoa mfano wa Marekani. Wa Marekani kwenye katiba iko inasema kwamba huwezi kukata jimbo moja ukatoa majimbo mawili, wala hairuhusiwi kabisa. Fanyeni mnachotaka kufanya, lakini hairuhusiwi kuchukua majimbo mawili ukaunganisha ukapata jimbo moja, kwa sababu ndio msingi wa muungano wao. Sasa na sisi unapochukua baadhi ya mambo ukasema kwamba rais wa Zanzibar yeye hayumo katika uendeshaji wa muungano, hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilipaswa lisiruhusiwe kutokea katika, tena kwa kuamuliwa kwa utaratibu tu wa kubadili katiba. Labda na hapa niseme hili kwamba katika jambo ambalo siamini kwamba Zanzibar tulilipeleka wenyewe kwamba rais wa Zanzibar aondolewe katika muungano, hili si kweli, hatukulipeleka Zanzibar. Nathubutu kusema kwamba si kweli hatukulipeleka Zanzibar kwa sababu kabla ya hili kwenda kuliko kwenda, ni Zanzibar iliyopendekeza iundwe tume, ilitazame hili, na ndio ikaundwa tume ya Bomani, na tume ya Bomani ikaja na mapendekezo. Sisi katika tume ya Bomani tulikuwa na mtu mmoja mwanasheria, Bwana Miskiri na nani, Bwana Said Hassan Mzee, ndio alokuwemo kwenye ile tume. Lakini
Hebu tuache endelee. Tuache endelee. Muda wetu umekufinyu sana. Ehe.
sasa ndo tunasema kwamba hili na bahati nzuri nadhani Dr. Salmin Amour yupo, yu hai. Nadhani hili analijua vizuri, manake mimi katika jambo moja ambalo niseme hapa sioni haya kwamba aliniambia, alinizungumzia nyumbani kwake Kidombo wakati wake akiwa rais, namna jambo hili lilivyokwenda katika watu ambao nilisikia kutoka kinywani mwake mmoja yeye. Kwa hivyo si jambo ambalo lilipelekwa na Zanzibar au Zanzibar kwamba ililikubali. Kwa hiyo jengine labda nadhani lile la Mheshimiwa Jussa ingawa aliuliza, lakini mimi naomba silijibu kwa sababu na hakika kwamba majibu alishakuwa nayo. Na labda la mwisho yale maswala aliuliza Mheshimiwa Shawana, labda mawili matatu tu. Sera utaratibu nadhani nimelieleza kuhusu kuongeza mambo ya muungano. Suala la makamu wa rais nadhani nimelieleza. Suala la akaunti ya pamoja ya fedha nadhani Mheshimiwa Omar Yusuf kalieleza vizuri. Suala la migogoro na kero kwamba kuna tofauti, mimi nikubaliane naye kwamba kuna suala la mgogoro kwa maana ya dispute ile iliyokusudiwa kwenye katiba, lakini kuna masuala yanajitokeza katika utendaji wa kero hizo, ndio hizo zinazozungumzwa katika, kama haijafikia kwamba watu wakasema kwamba huu ni mgogoro, ndio maana labda Mheshimiwa Raza akasema tutangaze mgogoro, lakini nadhani kuna tofauti na yanayozungumzwa, sijui kama ni level ya kero au ya mgogoro, lakini mimi nasema nikubaliane kwamba hilo kuna tofauti. Na swala la mafuta kwamba Zanzibar ndio tulilolipeleka, mimi hili sina hakika, lakini nadhani wapo wataalamu ambao walilieleza vizuri Mheshimiwa Omar Yusuf. Lakini na mwisho kwamba rais wa Zanzibar, kwamba je, huyu rais kwamba kwani hamshirikishi rais wa muungano, hamshirikishi makamo, hamshauri? Tuna hakika kwamba hamshauri makamo kwenye uteuzi wa mawaziri? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniwie radhi tena, Niseme hashakum, lakini Waswahili wanasema hawara harithi. Hata kama unampenda vipi, lakini harithi. Na tunachokusudia kwamba hapa ni kwamba tulichosema ni kwamba kwenye katiba, kwa nini katajwa waziri mkuu specific? Kwamba yeye ndio ashauriane na rais katika uteuzi wa mawaziri. Huyu rais, makamu wa rais, yeye anafanyiwa kwa hisani. Ina maana kama anafanyiwa kwa hisani, ina maana asipofanyiwa hana pa kulalamika, kwa sababu hana sharia, yeye ana mapenzi tu. Ndio hilo tunalolizungumza sipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Haya. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa majumuisho hayo. Waheshimiwa wajumbe, tukae kimya ili tumsikilize ndugu yetu Hamis Musa Omar ili na yeye ajibu baadhi ya maswali yaliyoulizwa. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ya kwangu mimi ni machache sana naona, lakini labda niseme tu kwamba nilikuwa naangalia sana historia ya Uingereza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na muungano wao hasa hasa Uingereza. Kama alivyosema Mheshimiwa Omar hapa, katika watu ambao kidogo wamebahatika kuitazama miungano mingine, na mimi alhamdulillah nimeangalia angalau Australia, Uingereza, wa Canada, wa Brazil, najua wa Nigeria kidogo, wa Ethiopia, Finland, Ujerumani na mengine. Nimeangalia kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kitu kimoja ambacho kina interest kwenye Uingereza, Uingereza kwanza walianza kuunganisha ufalme, pengine Scotland na England. Wao walianza na ufalme peke yake kwanza, na ndio maana ikaja United Kingdom. Baada ya miaka 100 sijui baadaye ndio wakaanza kuzungumzia kuunganisha na serikali sasa, incorporation ya ile nchi yenyewe. Katika process kama hii kunahitajika ustahamilivu kidogo, kustahamiliana sana, maana walikaribia kupigana bungeni wa Scotland wakati ule. Wao walikuwa na issue ya kuunganisha mpaka kanisa kwanza, kwa sababu Uingereza lazima huwezi kuwa waziri mkuu mpaka utoke madhehebu fulani ya dini, wakati wa Scottish wao wengi ni kanisa fulani. Kwa hiyo kunahitajika kidogo kustahamiliana sana kwa kipindi kama hiki. Aghalab katika mfumo kama huu kunakuwa na watu ambao ni unionist, kuna wengine wanakuwa ni nationalist, kuna wengine wanaitwa sijui separatist. Kwa hiyo kwa ujumla kunahitajika kustahamiliana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mimi kuna mawili au matatu tu. Mawili kauliza Mheshimiwa DPP Ibrahim. Moja lilikuwa ni lile la nilipotaja katika zile ngazi mbalimbali za muungano kuanzia PTA mpaka Political Union. Anauliza kwamba inaonekana nchi nyingi za wenzetu zilipitia katika mchakato kama ngazi tofauti mpaka zikafikia kwenye level ya kuwa na muungano wa kisiasa. Lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tofauti kidogo. Tumekuja tukaanza na Political Union moja kwa moja. Labda niweke sawa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kuna nchi nyingi ambazo vile vile zimeanza kwenye level ya muungano wa kisiasa moja kwa moja. Nilikuwa natoa mfano ili tujue. Kwa mfano kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki tulivyoanza, tumeanza na level ya Customs Union, hatukurudi chini kwenye PTA. SADC tulianza na PTA, halafu ndo tunakwenda kidogo kidogo. Lakini ukiangalia itifaki ya Afrika Mashariki kuna maneno muhimu kule amesema kwamba tunaanza huku Customs Union, lakini ultimately tunaelekea kwenye political federation. Ultimately. Kwa hiyo wao angalau kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki wamejua tutakwenda kwa ngazi mpaka fikia kule. Sisi tulianza na kwenye political union moja kwa moja. Australia walianza political union moja kwa moja. Kwa hiyo si ajabu. Lakini Australia walianza kuzungumzia kuhusu katiba yao exactly 1900. Mwaka 1900 walianza kuzungumza. Mpaka by the time wamekubaliana wakatoka na katiba 1910. Wameongea exactly miaka 10 mpaka imefika katiba wakakubaliana hii ndio katiba, tunaingia kwenye muungano. Madhumuni yangu ya kuonesha zile levels tofauti, mheshimiwa, ni kwamba tujue kwenye kila ngazi ya maelewano kuna characteristics zake.
Ukishafikia kwenye level ya political union, maana yake kuna vitu vingine. Sasa wakati tunazungumza leo katiba, marekebisho ya katiba, na kama bado tunazungumzia political union, fursa hii inahitaji kufikiria sana nini political union maana yake, na maslahi ya Zanzibar yakoje, maslahi ya muungano yakoje. Ni jambo ambalo linahitaji kuangaliwa vizuri. Na katika hii michango yote mheshimiwa, haya pamoja na hamu tulionayo, pamoja na excitement ambayo ipo katika kulishughulikia jambo hili, bado itahitaji mpate fursa ya kukaa watu kutulia, tukafikiria. Kuna wakati unaweza kuwa na majibu rahisi ya jambo gumu, lakini unahitaji kufikiria through mpaka mwisho wa kile ambacho unakitaka mwenyewe. Sasa kwa bahati mbaya mara nyingi hatufikirii kabisa mpaka mwisho. Tukichagua hili, mwisho wake tunafikia wapi? Kwenye process hii mheshimiwa, unahitaji kufikiria through. Kama unafikiria mwelekeo huu, maana yake nini? Kitu gani kifanyike, kitu gani kiwepo, kitu gani kiondoshwe, mpaka mwisho vyote tunavijua tokea kwenye ngazi ya awali. Kwa hiyo angalau kwenye hili mheshimiwa, lile la kwanza niseme kwamba nchi si lazima uanze kwenye level zozote, unaanza kwanza political union, lakini unahitaji kujua kwamba nikisema tunakwenda kwenye political union, maana yake nazungumzia internal tariff, nazungumzia common nini external tariff, nazungumzia common market, nazungumzia hiki, yote haya nimeyachukua pamoja. Sasa kama unahitajika ukatikati, mfumo wa kisheria hili tunashughulikia vipi, wa kitaasisi tunashughulikia vipi, ujue kama umeshachukua, umeshakubali tokea awali. Ndio point yangu. La pili ni swala la mapato. Akazungumzia kwamba nimezungumza katika nadharia ile ya fedha za miungano, kuna haya masuala ya kukosekana usawa. Kwanza kwa sababu majimbo katika nchi, majimbo au nchi zenyewe, Uingereza wanaita na nchi mpaka leo, Scotland ni nchi, au haiti jimbo. Kwa hiyo kwenye nchi ambazo zimo ndani ya muungano tokea mwanzo, unajua kwamba England si sawa na Scotland, na Scotland si sawa na Wales kwa uwezo wa kiuchumi, na Canada hivyo hivyo, na Australia hivyo hivyo, na Nigeria hivyo hivyo, na Ethiopia hivyo hivyo. Kuna sehemu katika yule muungano wenyewe ambayo inakuwa na nguvu ya kiuchumi kuliko nyingine. Kwa hiyo hii ndio iliyosema wenyewe wanaita horizontal fiscal imbalance, kwamba hatuna balance hapa, lakini katika level ya majimbo. Lakini pia inawezekana ikawa tofauti. Sasa hii unatizama kutokana na mahitaji na majukumu alionayo, alafu na uwezo wake wa kifedha baina ya serikali kuu, kwa mfano hapa serikali ya muungano na serikali hizi ambazo zipo katika level ya pamoja pale, ya serikali za nchi au za majimbo. Hivi nani mwenye majukumu mengi zaidi ya kutekeleza na uwezo wake wa kifedha, nani ana uwezo mkubwa zaidi wa kifedha? Katika nchi nyingi za miungano nakuta nchi ya shirikisho ya muungano inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha kwa sababu ya niliyosema mwanzo, revenue assignment. Umeshasema mapato ya forodha yote yanasimamiwa na muungano, mapato ya kodi ya mapato yote yanasimamiwa na muungano, sijui mapato haya yote yanasimamiwa na kodi na serikali ya muungano, lakini majukumu yako limited. Kwa aghalabu kunakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kifedha katika serikali ya muungano kuliko ilivyo katika serikali zile nyingine, kwa sababu hizi serikali nyingine ndio ambazo zina mambo mengi, majukumu mengi ambayo yanagusa kwa wananchi moja kwa moja. Ukitazama sisi kwa mfano ndani ya Jamhuri ya Muungano hapa Zanzibar, bajeti kubwa bado ni bajeti ya elimu. Pengine ujitazama afya, mambo ambayo yanagusa wananchi, ukigusa maji, ukigusa kilimo, haya yote si ya muungano. Na kama unakitumia hicho kifungu cha 5(1)(b) sijui cha hati za makubaliano ya muungano kwamba haya ni exclusive authority ya legislature na nini executive ya Zanzibar, exclusive, that right ni exclusive, haisiingiliwe na mtu mwingine. Kwa haya ni ya kwetu wenyewe. Uwezo wa kuyatekeleza je? Swali lako lilikuwa ni kwamba je, kwa Tanzania ipo hiyo vertical imbalance, fiscal imbalance, kwa maana ya kwamba serikali ya muungano ina fedha zaidi kuliko kwa mambo yasiyo ya muungano. Ukiangalia ukurasa wa 16 17 kwenye hiyo pepa yangu, mwisho pale sentence ya mwisho ukurasa wa 16 imeendelea na paragraph iliyoanza kwenye ukurasa wa 17. Nimesema hivyo kwamba kuna vertical fiscal imbalance ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwezo wa kifedha kutokana na yale mapato ambayo yamekasimiwa kwenye serikali ya Jamhuri ni mkubwa zaidi kuliko majukumu iliyonayo kwa mambo ya muungano. Sasa mambo mengi ambayo si ya muungano ndio ambayo yanahitaji pesa nyingi zaidi, lakini pesa nyingi zipo kwenye, limekuwa ni jambo la muungano. Mheshimiwa, nilisema awali kwamba mwenyekiti, tuna haja ya kuisoma vizuri sana hili suala ni suala muhimu. Waheshimiwa wajumbe wamezungumza hapa kama ni fursa adhimu. Tuisome vizuri katiba, na hii usisome juu ya mstari, inabidi usome baina ya mistari vile vile. Wazungu sasa read between the lines. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano, jambo la mwanzo la muungano ni nini kwenye orodha ya mambo 22?
Ni katiba na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Maana yake nini? Katiba sio nusu. Entirely katiba hiyo mnazungumza ya Jamhuri ya Muungano, maana yake lenyewe ni jambo la muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na kwamba ina wizara tunasema leo si sekta si za muungano, lakini kwa kifungu kile cha kwanza maana yake nini? Serikali ya Jamhuri ya Muungano yenyewe ni jambo la muungano. Tuisome vizuri. Ukisoma article 133 ambayo imesema sana hapa waheshimiwa, nikasema ina mambo mane makubwa. Ile kifungu cha 133 kisomeni vizuri. Tuna dhana kwamba akaunti ya fedha pamoja ni dhana nasema, kwa sababu haipo hivyo kwenye article 133. Kuna dhana kwamba akaunti ya fedha pamoja ni kwamba inaweka mapato yote ya muungano. Ukisoma 133 inasema akaunti ile madhumuni yake ni kuweka mchango wa serikali mbili. Haikuzungumzia mapato yote ya muungano. Na swala ni kwamba haya mapato mengine ambayo yamekasimiwa ambayo ndio makubwa zaidi yanawekwa wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mtazamaji wa ZBC Television, huyu alikuwa ni ndugu Khamis Mussa Omar, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Fedha, Uchumi na Mipango ya Maendeleo, akitoa ufafanuzi kwa baadhi ya maswali waliouliza wanasemina. Na tumsikilize Mheshimiwa Spika.
kwa majumuisho aliyoyafanya. Sasa tunafikia karibu ya kumaliza shughuli yetu kwa leo. Shughuli ya aina kama hii itaendelea kwa usoni katika hatua mbalimbali kwa nia ile ile ya kuwasaidia waheshimiwa wajumbe, lakini pia kuwasaidia sana waheshimiwa wananchi wote. Suala zima la taaluma hii kwa umma tumeamua tuifanye hivi ili kuwasaidia waheshimiwa wajumbe, lakini pia kupitia kwenu kwa waheshimiwa wananchi, ili waweze kukabili na kutoa maoni yao juu ya suala zima kubwa muhimu la masuala ya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeeleza hapa waheshimiwa wajumbe kwamba katika jambo ambalo limesemwa kwa ukali mkubwa ni kwamba kwanza tuzungumzie muungano, halafu baadaye tuende kwenye maeneo mengine. Katika hili, kwenye hayo mabadiliko ya katiba, hujazuiliwa kusema kwamba muungano gani wenye muundo upi ujadili. Ni nafasi, fursa nzuri ya kusema ni aina gani ya muungano ambayo utatusaidia kwa maslahi ya pande zote mbili za muungano na kwa maslahi ya wananchi wote. Sasa hilo ni jambo muhimu, waheshimiwa wajumbe muelewe hivyo, lakini waheshimiwa wananchi pia wafahamu hivyo. Taaluma hii ni kwa ajili ya kusaidia tuweze kukabili na kutoa maoni yetu kwa ufanisi kwa maslahi yetu wananchi wote. Katika kutoa taaluma hii tumeviomba vyombo vya habari vitusaidie, TVZ, Zanzibar Cable, lakini pia magazeti watakuwa wanachukua maelezo haya na kuandika katika magazeti mbalimbali ambayo yana nafasi kubwa kuwafika wananchi. Nia na madhumuni ni kwamba wananchi waelewe, sio wananchi kuwapotosha. Hapana, haikuwa na nia, hatukuwa na nia hiyo. Nia ni kwamba wananchi waelewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana vyombo vya habari wale wanaotusaidia kufikisha ujumbe huu kwa wananchi kwa usahihi kwa yale ambayo tumeyatoa hapa. Na niwaombe sana vyombo vya habari mbalimbali vitusaidie sana jambo hilo. Vyombo vya habari vinasaidia sana, na kwa wakati huu inazungumzwa kwamba nao ni kama vile mhimili mwingine ambao unasaidia sana kupeleka taaluma kwa wananchi. Lakini kama vyombo vya habari vitatumika vibaya, inaweza ikawa ni chanzo cha kuleta matatizo na migogoro na kuwachanganya wananchi wetu. Hatutaki iwe hivyo.
Na niwaombe wananchi kwa ujumla pamoja na sisi kwamba katika masuala haya suala la jazba halitusaidii. Ni jambo ambalo inabidi tuwe makini, tuwe watulivu, tuzingatie ili tunapokwenda kutoa maoni yetu sisi waheshimiwa wajumbe pamoja na wananchi tuelewe kitu gani ambacho tunakifanya kwa masuala yote yale ambayo yatatusaidia kuimarisha muungano wetu kwa maslahi ya wananchi. Hili ni jambo muhimu. Kwa hiyo niviombe sana vyombo vya habari vitusaidie sana katika hili, vitusaidie sana. Wakazitafsiri vinginevyo haitawasaidia wao wala haitawasaidia wananchi. Kuvurugika kwa amani kupitia kwa vyombo vya habari hakuna itafaidika, si wao wala si wananchi ambao kimsingi wao wanawafuata sana viongozi wao nini wanachokizungumza. Waheshimiwa wajumbe, nilitaka niseme machache hayo, muda umekuwa ni mkubwa, lakini tujitahidi sana kuwaeleza wananchi wetu kwamba madhumuni ya taaluma hii kwa umma ni kuwapa uwezo kutoa maoni yao kwa ufanisi na kwa manufaa ya wananchi wote wa Tanzania. Waheshimiwa na wahadhiri wetu, lakini pamoja na watendaji ambao tumeshirikiana nao kwa muda wote kuanzia jana, lakini na vyombo vya habari ambavyo vimetuunga mkono na vimerusha moja kwa moja sana jambo hili, na kwa kweli tuna nia kutoa maoni yao vizuri mbele ya Tume ya Mabadiliko. Machache haya, waheshimiwa wajumbe, naomba sasa tukubali tuahirishe.
Tunakushukuru sana kuwa nasi tangu wakati wa asubuhi katika semina moja kwa moja. Ulikuwa nami mtangazaji wako Amina Mohamed Mkombe.
Amir H. Jamal T, yani Tanganyika.